Sasa tushachanuka, makonjara tunawajua.
Sasa ni pesa yetu tuletewe tukule.
Ndio
Sasa sisi wananchi sisi sasa ndio makonjara.
Sasa
si ndo makonjara wenyewe.
ndio wako sisi tume emancipate.
By the way, ukiallow pesa ya politicians ikuchange mind, utakuwa umepotea.
Kabai. Hata
Wacha pesa ya politician isikuwe na value hii Kenya. Kwa zima maneno yenye nimeona hapo Ol Kalou, ati mtu unaamka kwa blanketi ya serikali na mattress na umepewa gas, unachemsha chai alafu unaenda unapiga one time.
tume kutoka. Unajua kitu yenye imeshangaza, hawa watu waliletewa hizi godoro za blue zile expensive sana.
Ni one time.
Unaona? High density ya blue, akaletewa duvet, akapatiwa shati tatu ya chama tatu ya Jubilee, ya UDA na ya DCP, akona kofia tatu ya DCP, ya UDA na Jubilee. Kando na hiyo ameletewa unga na masaladi na nini.
By the way, nimesikia watu wa maduka wanalalamika huko.
Sawa? Watu wa maduka wanalalamika karau sana, hakuna mtu ananunua.
Hawauzi unga. Hakuna mtu anauza unga.
Unajua karau ile kitu tu unaweza enda kubuy saa hii kwa duka, labda lollipop ama chewing gum.
Ama kibiriti.
Na unaonaje serikali ingekuwa inafanya venye ilifanya Ol Kalou?
Maneno inaweza kuwa poa sana.
Tungeambia Ruto achange katiba, akae hapo milele, si ndio?
Angeishi.
Angaishi.
Lakini alidis.
Angeishi.
Lakini ile adoration alituletea alituonyeshaje?
Alidis.
Tunakuweka kwa meda na bado wewe utaki tukule.
Yaani tunakuwekea sinia, wewe unataka si tupanguze sinia.
Unaona? Alafu
Wewe ukule hapo katikati.
au kule meda yote.
Hiyo mende hawezi kula peke yake.
Alafu anakuambia ile sinia, eh? Bado after ati unaenda kupanguza anataka ipeleke kwa mtu wa orodha auze.
Na anaiekelea na bei ya kutupa.
Akuache bure.
Akuache bure. Kama analeta maendeleo, boti si alikujia? Transformer alikujia?
Sasa boti haikuwa na space.
Ilikuwa na space, hakuna kweli ilikuwa ipitie juu.
Boti inge lakini wale watu walikuwa wamedanganywa.
Ilikuwa imekuja na nini hiyo boti? Kutoka mahali ilitolewa juu.
Waliletewa boti, wakaletewa meli,
Wakaletewa meli,
Meli ililetwa na gari ama
wakaletewa train,
akaletewa train.
chopa.
wakaletewa barabara.
Hata saa hii kuna backlog huko ya matrakta tu tunasema watu wanasema itolewe juu ya jam.
Kuna jam. Hata tuone mahali tunaweza park.
Kuna jam huko. Pagari zetu ndio hiyo miradi na tunajua hata maliza. Ile siku serikali itakuwa serious, Kenya itakuwa serious.
Na ile yenye walipeleka huko kwa Mdhende inaendelea.
Ya Muthende yote ndio ilikuwa Ol Kalou. Strategy ni moja.
Oh, wacha hizo bwana.
Ni ukweli.
Ni kweli tanki moja ndio imefanya hizo kampeni za hizo hata by election hizo hata za Kariobangi North zenye unasikia. Kama saa hii hapa tuko hapa Kiharu, ni kweli?
Hiyo tangi sasa inafaa tuimark.
Hiyo tank sasa ndio tumekuja Kiharu. Zile tanki zote serikali inapeana huku na nini na nini zimakiwe.
Wakujie tu.
Asikujie tutazimaka. Juu unaweza pata wamepeleka constituency zingine ndio tujue hii tanki imepiga kampeni constituency ngapi.
Isikuwe imekombolewa imekuja kutufunga macho ati tuna tank. Kumbe hata heri tu tuzoee maji yetu tunapanda nayo mchele huko.
Lakini maji ndio hii imejaa hapa. Sasa hapa haja ya tangi ni nini?
Maji tuko nayo.
Haja ya tanki hapa ni kuja iwekwe huku, alafu ikiwekwa
Ifanye irrigation.
hata hii irrigation maji imechipuka imetoka chini, au kutuletea maji yako na tanki hatutaki. Sasa hiyo tanki labda itafutiwe kama huko juu kwa mlima, unaona huko juu, unaona huko, unaona huko, huko juu.
Watu wa mlima wanaonangi maji huko
By the way, huku watu wanahitaji hizo tank.
Ukirotate, ukisikia tunasema huko juu, rotate uangalie hiyo.
sana.
Hebu onyesha hawa watu.
Hebu cameraman zunguka, utarealize tuko chini sana mahali penye tuko.
Zungusha hii tuone. Tuko chini sana.
Alafu tukiwa hapa Sagana iko wapi?
Sagana ni hapa nyuma. Sasa hapa ndio unasikiaga the center of gravity. Inaitwa Gaturi Ward.
Hapa.
Ile musician unasikiaga inaitwa Gathewa Jerry ndio MCA hii area. Na tukiangalia bado
Kwani mlichukua msanii bado ndio MCA?
Si hata sasa hivi unasema tunaweza andika MCA wetu huku.
Lakini Ruto pia ni msanii.
Ruto amesemea hii, unaona matawi kama hii?
Huo si msanii.
Yeye amefanya, ni doctor lakini anadanganya watu. Unajua amefanya botanical. Sasa mambo yake ni ya matawi.
Utibu matawi.
Yeye utibu matawi.
Si binadamu.
Si binadamu.
Hata angetibu binadamu mmoja ndo tujuange tuko na
Na ndio unaona anahemea mashamba sana. Juu
hata hizi itaenda.
Na anajua value ya
matawi.
anajua value ya mmea.
Mmea anajua iko kwa shamba.
Ana mmea iko kwa shamba.
Sasa
Lakini
Lakini
hapa
mimi ningependa sana Ruto akuja atembee mlima bwana.
Mimi nikikuambia mahali naishi ama mahali natoka, huwezi, unapatanga hapa ni nyumba, hapa ni choo, nyumba choo, inamaanisha watu wako congested. Ukiona choo huwezi enda kwa choo ya mwingine.
Na hiyo
Kila jirani ana choo yake.
Eh,
Lakini hapa tuna share.
ndio demokrasia.
eh.
Hapa tuna share.
Hapa tuna share.
Hapa kama hata huna choo si unaweza kimbia kwa ma
Shida sasa utachafua mchele.
Unajua shida moja, unaona ukiona kama huku population iko chini, si unaona hizi majumba zote hapa, unaona ni kama uko Karen hivi.
oh. Mm, mm,
Watu wote wanakuwa concentrated kwa matown, wakijenga town zao kujaribu ku upgrade.
mm,
Sasa unajua hatuwezi patiana mashamba yetu yote ama tujenge yote, lazima ikue, lazima tubakishe.
mm,
Ati huko inaweza kuwa baya, tunaweza settle watu wametoka na huko Angata Barikoi tuweke kwa hii mlima, lakini tulikuwa tunaangalia hii mlima, hizo tanki na hizo vitu zote serikali itafute mahali kama pale juu inaweka huko, ndio ikiwekelea huko matanki tujuage zile tanki zimewekwa
mm, mm, mm. By the way, watu wenye wako huko juu wako na shida ya maji.
ya maji na hata
Hata acha shida pale tunaweza wapea kama store.
store ya kuwekaga vitu ndio hizi. Hapa kuna constituency tatu zimeshikana sahi. Kuna hii Kiharu, kuna hii ingine Ndia constituency iko Kirinyaga, na kuna Mukurweini County constituency iko hii pande.
Mm, mm,
Na hizo tanki zinaweza tumika juu tumeona tanki moja inafanya campaign constituency kama 10, waziweke huko juu, wanazikujia tu na ndege, wana airlift
mm.
Na zikikuja Wamuthende asijue.
wakiendaga. Wamuthende asijue.
Tuseme tu saa hii hapa kwa mlima Ruto akachange mind, alafu arudi apige magoti venye ile siku alikuja na Bible.
Sahii unajua alikuja mzungu alikuja na Bible na bunduki.
Mm? Mm.
Ruto akajua hiyo kitu, hata kuja akachukua Bible kubwa, hata ilikuwa inabebwa na watu wawili.
Hata kuja na bunduki. Mm.
Hata akisema asimame nayo hawezi, lazima akuje akiwa
Hawezi akuja nayo. Sasa
Alekea hapo kwa meza.
hata akakuja, strategy yake tumejua.
Mm.
Sisi hatutaki mambo ya ati ya kuja kutuhonga honga, tuletee real development. Na hata akasema hakuwa hatuwezi msamehea, tumemsamehea sana kutoka huko Kiambaa
Mm. Mm.
ameua, anaua watu. Sasa hii Gen Z ni kumaliza, tunamaliza hadi sasa hivi tunaongea, tuko
Mm. Mm.
hata si
na wasiwasi sana
Mm.
tunaweza kosekana.
lakini sisi Mungu ndio anatulindaga,
Mm.
Mungu ako mbele.
na huwezi ua watu milioni 60.
Kwa hivyo hizi ndege hazina wakulaji. Kuna pale tundege twa white tunaitwa aje hutu tundege?
Zile
Maichi unazijua?
hizo zinaitagwa nyange.
Nyange.
Nyange na, lakini lugha ya Kikwe Mwingi wa Gathagu.
Hebu sema kwa Kiswahili. Ah, hiyo si Kiswahili bwana.
Mwingi wa Gathagu ndo zile ni Kiswahili.
Hiyo Kiswahili ni botanical.
Eh?
Unajua pia Ruto anatumiaga botanical word.
Eh.
Sasa botanical word ya hizo vitu ni nyange ama mwingi wa gathagu,
Oh,
Mwingi wa Gathagu ni mingi.
zinakuwaga mingi.
zinakulika.
Kwani kama China wanakulaga hata dogi na nini, tunaweza kosa kukula daga kama zile?
Sasa hiyo lazima tushike kamoja tuwili tuende tukatest.
Hiyo kitu tumetest huku, tumefanyia kila kitu, zote ziko complete.
Ni tamu, hata ina chumvi yake hii.
Ile mradi sasa,
Ah.
Hii hata uhitaji chumvi ama.
ile mradi tunaweza taka tufanyie,
Utakufanyia mradi gani?
ile mradi tunaweza taka ikuje ni ya aweke hapa ile park
Eh. Eh. Eh.
ya nyonde.
Eh.
Ndio hizi manyonde zinasumbua kama hii raia na mchele, kukula mchele yao.
Eh.
Tukizipatiana hata huko juu zikage huko, hizo ndege hizi zinakula hizi huku, zinakula hizi mimea huko.
Drone. Mm.
Aweke hizo birds huko juu, ndio akitaka kuchukua huko anakujia, tunajua ni ndege tu anaweza kujia.
Mm.
Du, mradi kama hii ikaguzwa hii, labda hii ni kifo.
Mm.
Unaona hii
Alafu nimeona another mode of transport huku yenye iko very unique. Hebu ona hiyo mode of transport. Wewe umeiona vizuri?
Hii kitu nimeiona vizuri. Unaona huyu mtu alikuwa anaitwa Wanjiku wa Muhia wa huko Nyandarua na watu wa huko Mwea, watu wa Narok na nini Kajiado.
Eh, eh, eh.
Hii ndio vitu wanatumiaga sasa. Na juu hii kitu inakuwa sana sana kwenye kama hii kuna scheme kama hii ya mchele, juu hutaigiza gari huku ndani juu ni kama swamp.
Mm, mm,
So hiyo gari unajua iko na uzito.
mm, mm,
So ndio tunatumia kama hii ni ile tu, hii ni kama makumbusho ya kuonyeshana vile kitambo watu walikuwa wanafanya kazi.
mm.
Kwa hivyo hii mode of transport should not be extincted, haifai kuisha.
Oh, mm. In traditional.
Hii lazima ina maintainiwa, tunajuaga Hii tulikuwa tunafanya kitabu na ni mtu mmoja tu kwa hii area amebakia na mode of transport ya hii namna.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua hii ni mambo ilikuwa na Farao, hizi ni mambo za Farao na Misri.
Oh.
Lakini unaona huku imeadvance juu, huko kwingine ni punda zinakuaga zinavuta hii mkokoteni, lakini huku naona ni ng'ombe na zimeshiba.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukiangalia hivi vitu vizuri utaelewa ni kwa nini Ruto aliambiwa asiguze mlima.
Mm. Na nikuulize, utajiri ya Mount Kenya ni nini?
Utajiri ya Mount Kenya ni investment.
Mm. Mm.
Unaona? Mount Kenya in form of business.
Investment in form of mm.
Unaona? Finance, farming and politics.
Mm.
Hiyo ndio cash crop ya Mount Kenya. Na ukileta adoration
Mm. Unauma moja.
unauma moja. Unaona?
Lakini
Kuna shida ukiambiwa hapa kama mtoto mdogo usiguze mlima,
hauna guza.
alafu unadanganywa na mabeste wako hapo akina Murkomen na akina nani akina Ichung'wah, ati guza mlima uone vile watafanya. Sasa hivi umeona nini?
Maneno ilichemka.
Kama kwao walipatiwa DCP si imepatiwa ngiri 10,800 huko wakiwa wameiba na wamepiga watu kwenye walikuwa wanaenda kuchaguana.
Mm.
Umeona? Hapa kwetu ameuma tano akiwa ameiba.
Mm. 10 out of 45.
Lakini out of 45,000 40,000 na huko kwake home ground Kipsigis.
Different ya 40 votes, 40,000. Mm. So nipee
Nikupatie roughly nini?
roughly how many constituencies yenye iko Mount Kenya hapo?
37.
That 7.
Yeah.
So that 7 zitakuwa zinampea kura 5,500.
Kwa hivyo hesabu ya Ruto ni rahisi, na ndio tulimaliza kitabu tukamwambia atajua ajui tuko na constituency 37 na kila constituency tumpatie juu.
Mm. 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 Mm.
Hii hatutampatia kama ya Karau ati ngiri 5 na 34.
Mm. Mm. Mm.
Juu alikuwa amechukua na kuna zenye zilikuwa intimidated na zikaibiwa, tumpatie ngiri 3,500 kila constituency.
Mm. Eh,
Juu ya Karau hata alikula hivyo juu. Kuna vile mtu anaweza kuja akupatie blanketi, nguo, nini, unga, umuone umpatie sympathy vote.
eh, uone huu eh.
Na ndio unasikia hata yeye alisema jameni, kuna watu wataenda jehanamu.
Mm.
Juu kwa kweli nilikuwa nimefanya kila kitu.
Eh.
Kwa hivyo tukihesabu hii constituency 37 na tutampatia ngiri 3 juu ngiri 2 tunajua mahali zilitoka ni wizi kidogo kidogo.
Mm.
Tumpatie ngiri 3 ama ngiri 2 kila constituency.
Mm.
Hizo ni votes 72,000. Ukicontain na milioni 8 yetu hapa mlima, sisi tuko na 8, sasa tuko na 8.6 million vote.
Is it 8 ama ni 7 point something?
Sasa kuna zile wanajaribu kutuficha na sisi tunajua population yetu ni 8.
Mm.
Juu bado hatujamaliza kuchukua kura, bado zinachukuliwa na watu waende wachukue kura, mavijana tukue kadi ndio tuweke maendeleo yenye tunataka.
Eh, bado kura inachukuliwa. Mm.
Sasa hapa Mount Kenya tunataka kuwa na kura mingi ni ngiri 100.
Mm. Yeah.
The whole mountain.
Eh?
Ngiri so.
Mahali alitoa last year alitoa how many? Ilikuwa 4
Asia alikuwa na 4.5 million Mount Kenya yote.
hapa. Eh.
Na kura yake yote alikuwa na milioni 7 na mia.
So wadau msubscribe, mimi nimekuja huku na nimeogopa Mount Kenya kidogo. Ukiona mtu wa mlima ogopa kidogo.
Mlima ni strategy.
Juu anaweza kufanyia ile kitu.
Ile kitu ya Karau, ya Ol Kalou.
Ile kitu Ol Kalou.
Na huko ni headquarter ya Mau Mau.
Eh.
Si ulisikia hivyo?
Eh, eh, eh,
Unaona hii barabara? Hii barabara imetoka kutoka Aberdare, imeteremka hivi ikapitia huko Mathioya Kiriaini, ikakuja ikadivide hivi, ikaenda ikishikanisha huko na Kirinyaga County kwa kina Waiguru, wale watu wa one term reject.
eh. Mm, mm, mm.
Na asikuja na hiyo mambo anasema anataka ati senator wa Kirinyaga. Hiyo hatutaki juu huwezi ku.
So acha tufike Wamunyoro ba.
Sasa tunataka kufika Wamunyoro na tumebakisha about 7 kilometers to Wamunyoro.
Mm.
Juu
Kutoka hapa Kiharu, Kiharu constituency.
na tuko constituency tuko kwa mpaka wa Kiharu na Mukurweini, na Mukurweini ndio iko hapo mbele ya Karatina, lakini tutadivert hivi ndio tufike Wamunyoro haraka.
Mm. Mm.
Tutapitia huko Sagana, tupitie ya nyuma, tukirudi hii itakuwa ni refu.
Kwa hivyo tunaenda State House
Tunaenda State House, hatutaenda Sagana State House, Wamunyoro tunaenda Wamunyoro.
Sagana. Eh, ni state launch.
Siku hizi Wamunyoro ndio State House.
Oh.
Hii ya Sagana hata si unaona ya siku hizi wanataka kujenga ingine huko Meru.
Mm.
Hizo state houses zimekuwa mingi sana. Ni za nini? Hiyo dosi weka kwa shule na hizi vitu zote zinasumbua Wakenya.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo
By the way, Ndindi Nyoro amefanya mzuri kwa shule, masomo, barabara, yani msaa amebalance tu eti stima iko mpaka kwa mlima huku juu.
stima ndio hii na hata zingine, hata achana na mlima, ukiangalia hii area yote huku ni kama kwa swamp.
Eh?
Unajua mchele inawaga ina grow mahali kuna ni kama swamp swamp.
Mm.
Hata wameweka stima kwa swamp ndani.
Na sasa hii mchele inatengenezwa aje?
Hii inapelekwa kwa kiwanda.
Wakishakata hivyo, kiwanda ika hapa within.
Iko hapa hivi. Unaona ile, ukiangalia ile inajiita, hata inajiita Ostrich Resort.
Oh, hapa hivi.
Hiyo area kuna mahali wanapelekaga mchele yao inakaguliwa, watu wanakuja wanapima, na wale watu wanabaigi wana biashara wanakujia tu hiyo area. Si unaona hata kumekuwa na ni kwa swamp na kuko na nini, kuna resort.
Mm. Na ni pishori original yenye ukipika kijiji yote inajua.
Ukitaka mchele yenye ni pishori original, kuja mahali inaitwa Gakonya Scheme ama Kimathe, iko ada Kimathe hivyo.
Mm. Mm.
Kuja hapa hapa ndio mchele plain inakuwaga mzuri mzuri, ile original pishori.
Okay.
Hata ya Mwea haiwezi toa hii.
Yeah.
Kwa hivyo hata wakulima hapa wanajua hiyo kitu
So shukrani wadau na muendelee kusubscribe. Tulikuwa tunapiga story na Mwasi
siku zote.
siku zombo.
Getugati siku one, Matigari forever.
Hiyo ni nini bwana?
Hiyo inamaanisha hivi, eh? Sisi ni remnant na sisi ni Itungati.
Mm.
Rudia tena.
Sisi ni Itungati na sisi ndio maremnant. Maremnant ndio Matigari, wale watu wamebaki after vita imepigana. Mkifikiria mmetumaliza, kuna mtu waga anatokelezea, anachipuka.
Mm. Anachipuka.
Sasa ndio sisi
The movement na Aluta inaendelea.
aluta continue siku zombo.
Kwa tu sawa.